Now to Busia County, where Busia Governor Paul Otuoma has spoken for the first time since the arrest of six senior county officials who were arrested over allegations of misappropriation of public funds through irregular procurement processes. Otuoma says he will ensure that the county resources are protected at all costs.
Leo watu wako na shida, si atungoje EACC. Unafaa uita hao kwa kamati ya kule kwa assembly, ile departmental committee, kuangalia kwamba unafanya kazi namna gani. Ile mtu amepatikana na makosa, ndio ile nini, idara za serikali ambazo zinafaa kuchukua hatua ndio zinachukua hatua. Kama sasa hiyo ambayo imechukuliwa hiyo investigation, tuwapatie nafasi. Wakisema hapa iko makosa, hiyo ni kazi yao, lakini pia bunge iko na haki kuita hii watu kusema shida ni nini, iko wapi, tuangalie, tusifanye tu kila kitu kuwa ni siasa ama kucondemn. Look at it, ita hii watu, mwaulize maswali, mwambie nimesikia kwa idara yako nini hapa inaendelea. Hiyo ni mandate mumepewa na hii wananchi. So tusiwache hiyo mandate alafu tuongee kwa hii vitu ni kama hadithi. Sio hadithi, hii ni majukumu tuko nayo wale ambao tuko kwa maofisi. Na mimi pia kama kiongozi wa kaunti pia nitachukua hatua kulingana na sheria vile iko.
Gavana ni rafiki yangu sana, na sisi tunaombea gavana na tuombee wale ambao wako chini yake wawe waaminifu kwa watu wa Busia.